Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, na tunakushukuru msikilizaji wetu wa Tunduma FM, lakini pia mtazamaji wetu wa Ebeneza TV kwa kuwa pamoja nasi muda wote, saa yote ambao tukiwa hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni mkaribishe mtumishi ambaye tumeongozana naye. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Binafsi pia nipende kuwashukuru wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Ebeneza TV, lakini pia kwa wasikilizaji wetu wa Tunduma NLC FM, tupende kuwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mhm. Mm. Amen.
Ambao ni kwa mara ya kwanza kutusikiza leo, tunapatikana pia kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV, Ebeneza ile ya Kiswahili. Na ukiandika hivyo basi utapata mahubiri yote na mafundisho yote ambayo Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga amekuwa akiyafundisha. Amen.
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 Mungu akubariki.
Amen.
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 Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme mwema, mwokozi wetu, tunaliinua sana jina lako na kukupenda. Peke yako wewe unastahili, hatuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni mtakatifu, Adonai Ebeneza, mwaminifu, uliye Bwana, uliye mwokozi wetu. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Jehova mwaminifu, mfalme mwema, uwe pamoja nami, Simba kabila la Yuda. Namleta msikilizaji wangu wa Tunduma FM, namleta mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, na kuhitaji Roho Mtakatifu muwezeshe kila mmoja mmoja aweze kujua na maandiko, ili Baba katoke utukufu kwenda utukufu, sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umetukusudia katikati ya utumishi wetu. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Navunja na kuharibu mitandao ya adui Baba, haina nafasi. Ninakata connection zote za adui, nakata kila kamera za kichawi, ninaachilia moto na kuziunguza kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mwaminifu nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, sawa sawa na jinsi ambavyo tumejitambulisha. Jina letu tunaitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, lakini pia mimi ni mwalimu, na tutaenda zaidi na zaidi kwa jinsi ambavyo tunahitaji kujifunza kwa siku ya leo, kwa sababu somo la leo ni Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuzaa matunda. Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu kwa Mungu ambacho kipo ndani yake na jinsi anavyotuwazia yaliyo mema, anasema kwenye Yeremia 9 ule mstari wa 20 na Yeremia 29 ule mstari wa 11, anasema yeye muda wote anatuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo kama muda wote anatuwazia yaliyo mema, ni sawasawa na kichwa ambacho ninaeleza hapa au ninafundisha hapa, ni kichwa ni Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuzaa matunda. Kwa hiyo ndani yako kama matunda hayawezi kutokea, tutapita kwenye kurasa kadhaa ya Biblia au kwenye neno la Mungu, jinsi ambavyo uweze kujua na kuelewa namna ambavyo ilivyo, lakini unahitaji kujua sana na kufahamu sana. Kama ndani yako unaweza ukaona kila mmoja jinsi ambavyo alivyo, akiona biashara yake haizai au haiongezeki, mtu anaamua kufunga. Akiona mifugo yake amefuga alafu haiongezeki, mtu anaamua kuiuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata kwenye watoto wako, mtu anaoa anataraji kuwa na watoto, anataraji ni nini? Ni matunda ambayo anahitaji kupata. Kwa hiyo kama hawezi kuwa na watoto na kundua, ndoa inakuwa na mgogoro. Kwa nini? Haizai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka tuanze na neno la Mungu kutoka kwenye Yohana 1 ule mstari wa 12 na 13.
Yohana 1 ule mstari wa 12 na 13, ndipo tuanze hapo. Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, kati ya kitu ambacho Mungu anataraji kwa mwanadamu, anataraji kitu kikubwa sana. Na hapo anaeleza wazi, anasema yeye alikuja, ukianza na mstari wa 10 na 11 na 12 na 13, hiyo Yohana 1:10, 11, 12, 13. Lakini utakuta ambacho anachoeleza hapa ni kwamba anaeleza namna ambavyo yeye kwenye ujio wake kuja hapa duniani. Alafu anasema, ukifuatilia vizuri, anasema wale aliyotaraji watampokea hawakumpokea. Alafu bali akaweka akasema wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji kujua sana namna ambavyo ukifanyika mwana wa Mungu, kile kinachotakiwa kuongezeka kwako ni kwamba ni vile ambavyo Mungu ameachilia kitu ambacho ndani yake kilete matunda kwako. Unapokuwa mwana wa Mungu ni kwamba ndani yako kuna kitu ambacho kinahitajika kuzaa. Kwa hiyo kikishazaa kinakupa matokeo ya kile ambacho ndicho ambacho Mungu alichokikusudia. Kwa sababu kama huwezi kufanyika kuwa mwana wa Mungu, ni kwamba ndani yako uwe na uhakika kuna kitu ambacho hakitaendelea, ambacho ni kitu cha Mungu hakiwezi kujifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani yake Mungu anataka wale wote waliompokea, anasema aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama umefanyika mtoto wa Mungu, ni kwamba kinachofuata ni kwamba kinahitaji ndani yako kianze kuzaliwa kitu ambacho kinamzalia Mungu matunda, ambayo matunda yawe yanaonekana. Ni kwamba hata kama hujajitambulisha, ni kwamba wajue wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata ukitoka Tunduma, hata ukitoka Songwe, hata ukitoka Mbeya, ukienda Iringa, wajue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni ndani ya matunda yanayoonekana ndani yako kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama hakiwezi kutendeka, uwe na uhakika kuna mazingira ambayo Mungu hawezi kusema naye. Na 13 nasema haimaanishi kwa jinsi ya mwili, ni kwamba anachoeleza ni kwamba ni jinsi ya roho. Kwa sababu anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni kwamba ndicho anachotaka kilete matokeo ambacho Mungu amekizaa kwako. Kwa sababu ndani yako ametengenezwa, umekuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo ndani ya kuwa mwana wa Mungu ni kwamba ndani yako inakutengenezea matokeo ya kila ambacho unahitaji kutembea nacho, kwa kuwa kitatembea kwenye matunda ambayo Mungu ameyakusudia kwako, na ataanza kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu alitoka mbinguni, Yesu alitoka mbinguni akaja hapa, alafu akamzalia Mungu matunda. Unaona kwenye maandiko jinsi anavyojieleza Yesu, anavyomaliza anasema, Mungu, nimemaliza kazi yako ile ulionituma. Yule ambaye sikuwa na haja ya namna ambavyo ilivyo, alitokea msaliti, lakini kazi yako yote nimeimaliza. Kwa nini? Kwa sababu ni yale matunda ambayo alikuwa anaonyesha Yesu. Alikuwa anaonyesha Yesu kwa baba yake kwamba mimi nimezaa hayo matunda ambayo ndani yake yameleta matokeo ya hiki unachokiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana ndani yetu ni kwamba wote tumezaliwa na namna ambavyo tumezaliwa na Yesu, jinsi ambavyo. Na ndiyo maana mtu mwingine hawezi kuelewa tukisema kwa jina la Yesu mapepo ondoka, yanaanza kuondoka. Kwa nini? Ni matunda ambayo Yesu aliachilia hapa duniani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki kingine nachotaka ujue vizuri zaidi ili uweze kuelewa. Waefeso 4 ule mstari wa 11 na 12. Waefeso 4 ule mstari wa 11 na 12. Neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12 inasema, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa sana, lakini nahitaji nikupanue kama mwalimu kwa mafundisho kama ya mwalimu. Nataka nikupanulie vyema zaidi ili uweze kujua. Neno la Mungu linasema, na wengine alitoa kuwa manabii. Wengine, kuna huduma tano. Kuna nabii, lakini pia kuna mwinjilisti, lakini pia kuna mtume, lakini pia kuna mwalimu, lakini pia kuna mchungaji. Kwa hiyo hizo zote ni huduma. Ukishuka ule mstari wa 12 inasema alikuwa anafanya kuwakamilisha watakatifu. Chote hicho alikuwa anafanya kukamilisha watakatifu, ili na mwili wa Kristo uweze kujengwa.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya huduma tano ni kwamba huduma hizo tano haziwezi kutokea kama hujaokoka. Kwa hiyo kama ukiwa umeokoka, ndipo kati ya huduma moja inatokea kwa mtu, ama itatokea huduma ya kichungaji, ama itatokea huduma ya nabii, ama itatokea huduma ya mwinjilisti, ama itatokea huduma ya wale ambao tunaita mitume, au itatokea huduma. Kwa hiyo hizo ni huduma, au walimu, ni huduma ambazo ziko tano kwenye Biblia na kwenye jinsi ambavyo hizo huduma ndizo ambazo zinazomuongoza mtu. Kwa hiyo hizo huduma zinavyoongoza mtu ndizo ambazo zinaleta matokeo ya kile ambacho kinaenda kukuletea kumzalia Mungu matunda. Na ndiyo maana kwenye huduma hizo hakuna huduma waliosema ni kubwa kuliko nyingine. Hicho ndicho ambacho unahitaji kujua. Hakuna walichosema kwamba hii huduma labda ya nabii ndo kubwa kuliko huduma ya kichungaji, haipo kwenye Biblia. Kwamba labda mwinjilisti ni mkubwa kuliko mwalimu, haipo kwenye Biblia. Kwamba mtume ni mkubwa kuliko nabii, haipo kwenye Biblia. Inasema ili kukamilisha mwili wa Kristo na uweze kujengwa. Kwa hiyo kama ni kwamba kwenye huduma kwako kama haiwezi kuleta matokeo, ni kwamba ya kumzalia Mungu matunda. Nimesema ukiokoka ni kwamba kati ya huduma hizo tano, moja huduma lazima ichomoke au lazima ijionyeshe wazi. Kwa hiyo ikishajionyesha wazi ni kwamba ndani yako inaanza kutenda kazi sawa sawa na jinsi ambavyo imekusudiwa katikati ya kumzalia Mungu matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwingine hawezi kunielewa. Uwe na uhakika katika huduma tano unahitaji kufahamu sana. Unaweza ukapewa huduma ya mwinjilisti, alafu wewe ukang'ang'ana na huduma ya kinabii ukijua ni utumishi, kwa sababu Mungu anaachilia kitu kimoja kwa mtu. Fikiria Yesu alichokuwa anaitwa. Yesu alikuwa anaitwa nabii, alikuwa anaitwa mwalimu. Wale wanafunzi walikuwa wanapenda kumuita mwalimu kwa muda wote. Nani? Sio kwamba okay, huduma ya ualimu basi ni kubwa kuliko ya, hapana. Ni kwamba huduma zote hizo ni sawa, lakini lengo lake ni kukamilisha mwili wa Kristo ili uweze kujengwa. Kwa hiyo kama huwezi kujua hiki kitu, ni kwamba hakiwezi kukuletea matokeo mazuri. Unajua, ni kama vile ambavyo kwamba okay, huyu amezaliwa ameokoka basi atakuwa ni nabii, huyu ameokoka basi atakuwa mchungaji, huyu ameokoka basi atakuwa. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vya maombezi, hivyo vitu vingine ambavyo ni vya kuimba, hizo ni karama.
Kwa hiyo hizo ni karama ambazo zinatokea kwenye hizi huduma. Okay, wewe ni nani kwenye hiyo huduma? Kwa hiyo kama huwezi kuelewa, ni kwamba ndani yako una shida kubwa, kwa sababu ukiokoka, Mungu anachotaraji kwa mwanadamu au kwa mtu yoyote ni kwamba anachotaraji ni kuzaa matunda. Umewafikiri namna ambavyo okay, umeokoka, ni watu wangapi ambao wanakutegemea? Ni watu wangapi ambao wanafaidi na utumishi wako ili uweze kuzaa matunda? Okay, wewe ni mwinjilisti, sehemu ngapi unaenda kuhubiri injili ili watu waokoke? Maana ndiyo kazi yako. Haimaanishi kwamba huduma nyingine haiwezi kuhubiri kwamba watu waokoke, lakini kila mmoja na namna ambavyo amepewa. Mtume, unajua kazi ya mtume ni kwamba anahitaji kulikusanya kanisa kwenda ambako kanisa halipo, anaanza kukusanya kanisa. Akishalipata kanisa, ni kazi amemaliza kulikusanya kanisa, anahitaji kumuita mchungaji ili aanze kuchunga pale. Ndiyo kazi ya mtume. Anaiacha pale, anaenda sehemu nyingine ambako hata kazi ya Mungu haitendeki huko. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mchungaji kazi yake ni kwanza kuchunga lile kanisa na kuona namna ambavyo linaendelea kukua katika kumjua Mungu, sio kubana watu ili kwamba wasimjue Mungu. Mchungaji kazi yake ni kulipanua kanisa ili watu aweze kuwachunga watu ili ndani yao waweze kuzaa matunda, kwamba ametoka kwa nani, ametoka kwa mchungaji fulani, ametoka kwa nani, toka kwa mchungaji fulani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mazingira ambayo ndiyo kazi yake aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mchungaji ni kwamba ni ndivyo ambavyo amepewa, maana tayari yule mtume amekusanya kanisa, amemwachia mchungaji. Yeye ahakikishe wale watu wanakaa vyema, ahakikishe wale watu wanatembea namna ambavyo kumpendeza Mungu kwa jinsi ya Baba. Anakuwa ni mchungaji, anachunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki ambavyo nabii ni naye ni namna ambavyo alivyopewa, hata vyovyote ambavyo ilivyo, anaenda kumwambia mtu kama Mungu amesema naye. Yaani haimaanishi, haijalishi kuna hatarishi namna gani, nabii lazima aseme alichosema, maana nabii ni kinywa cha Mungu. Ninazungumza habari ya nabii ambaye ni huduma yake ndiyo ya kinabii, ni kwamba atasema chochote, hata kama ninyi mnaogopa namna ambavyo mnaweza mkaogopa kwamba huwezi kusema, unaogopa utasemeje kwa mbele ya mchungaji, mbele ya askofu, mbele, lakini nabii lazima aseme. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo huduma yake, na yeye hivyo hawezi kukaa, na Mungu ameachilia hicho kipawa, ameachilia hiyo huduma ili kwamba imletee matokeo ya kile ambacho tahadhari. Kwa sababu nabii anaweza kukwambia uwe na uhakika atakachokwambia, kwamba uwe na uhakika kama hutajirekebisha ni kwamba kinaenda kufanyika. Ndio kazi ya nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ninachozungumza ni habari ya huduma, namna ambavyo ya kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo kama huwezi kumzalia Mungu matunda, uwe na uhakika una hali ambayo si njema. Unahitaji kujua wewe ni nani katikati ya utumishi huu. Vile vile unagundua kuna mazingira ambayo yapo tena, namna ambavyo mwalimu kazi yake ni kufundisha. Ndiyo maana mnaona kila siku tukienda kwenye vifungu, tukienda kwenye Biblia, tukienda kwenye neno, kwamba nikupitishe kwenye neno hili, kwa sababu ndiyo huduma ya kwangu ambayo mimi Yeremia Mwaigaga ndiyo huduma ya kwangu. Na wapi ambapo pamesema usifanye hivi, ndiyo maana nakupeleka kwenye maandiko. Ndiyo maana unaona somo linasema Mungu alivyoumba mwanadamu aweze kuzaa matunda, maana ndiyo kusudi la Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kufanya hicho ambacho Mungu anataka kitokee matunda kwako, uwe na uhakika kuna mazingira ambayo yanakuwa si vyema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukicheki namna ambavyo ilivyo, ukicheki hii Luka 6 ule mstari wa 43. Luka 6 ule mstari wa 43.
Neno la Mungu linasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uwe na uhakika, ina maana ni kwamba inaeleza wazi kwamba ni huyo ni Yesu anasema kwamba ndani yako ambacho uko nacho kitazaa matunda mazuri, lakini kama ndani yako ulivyo, ina maana ni kwamba kitazaa matunda ambayo ni mabaya, kwa sababu inategemeana na mti, inategemeana na mtumishi, inategemeana na matokeo ya kile ambacho unahitaji kujua wewe ni nani. Wewe ni nani? Kwa sababu ndani yetu tunahitaji kuzaa matunda. Kama hatuwezi kuzaa matunda, ni kwamba ndani yetu unahitaji kujua kuna hatari ambayo Mungu, kuna hatari ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi na anatuambia sisi leo. Kama huwezi kuwa vyema, ni kwamba huwezi kuzaa matunda mazuri. Mti ambao ni mbaya huwezi kuzaa matunda mazuri. Kwa hiyo kama ndani yako ni kwamba huelewi namna ambavyo ilivyo kwenye huduma yako, unahitaji kujua wewe ni nani. Kwa hiyo kama unashindwa kujipambanua, ni kwamba ndani yako kuna hatari kubwa ambayo unahitaji kujua maanake nini juu ya hicho, maanake nini juu ya hicho ambacho Mungu amekuokolea. Ndio maana tupo Tunduma FM, lakini pia ninaweka samale. Wewe unayetaka kuokoka, nenda kwenye kanisa lolote. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, ili liweze kukutoa hatua kwenda hatua nyingine. Hiki ambacho unachosikiliza wewe ambaye hujaokoka au ambaye umeokoka, mimi lengo langu kubwa ni kuona ukijua na ukitembea kwenye haya matokeo ya kile ambacho ninachosema, kwa sababu ndani ya kusema inakupa kile ambacho unahitaji kukipata katikati ya kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama utashindwa namna ambavyo ilivyo, uwe na uhakika ndani yako, na maana kuna hatari. Ndiyo maana Mungu hatoi vitu vyake kwa sababu ya wewe mtumishi. Mungu anatoa vitu vyake kwa sababu ya utendaji kazi wako wa utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata tu kwa jinsi ya kawaida. Okay, mimi nina wafanyakazi kadha wa kadha ambao wanafanya kazi kwangu. Kwa hiyo ninatoa mshahara kulingana na matokeo ya kile ambacho anavyofanya kazi. Kwa hiyo kama hawezi kufanya kazi, namwambia kazi imekushinda. Kwa nini? Kwa sababu hafanyi kazi jinsi ambavyo navyomwelekeza kwenye mfumo wa kazi zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo naye Mungu, na maana ndani yako kama huwezi kufanya kazi, ni kwamba hawezi kukupa kile unachotaka, kwa sababu ndani yake kitendo cha kukuokoa, anajua ndani yako kuna watu wengi nyuma ambao utawashuhudia habari ya Mungu na wao watabadilika kwa sababu ya vile ambavyo wanahitaji kubadilika. Namna nyingine ni kwamba unahitaji kufahamu wewe ni nani kwenye utumishi. Nimesema kila mmoja aliyeokoka ni kwamba hizi huduma tano anazo. Kati ya huduma moja anayo. Kwa hiyo kama anayo lakini pia hawezi kuitendea kazi, ni kwamba cheki hasara yake inakuja. Hasara yake ni hii hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Luka, hasara yake ni hii hapa. Luka 13 ule mstari wa 8. Luka 13 ule mstari wa 6 hata wa 8. Neno la Mungu linasema, akanena mfano wa huu mti mmoja ulikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akitafuta matunda yake asipate. Akamwambia mchungaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi inaharibika. 8 inasema, akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu na hata nitafutie samadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri Yesu alipita, alikawa anapita, lakini pia akacheki, akagundua huo mti hauzai.
Na akawaambia yule mchungaji, akamwambia huo mti kateni, wala hauna faida kwetu. Na wakati anasema kateni, huo hauna faida kwetu, sijui kama umewahi fikiri namna ambavyo Mungu kama amekupa alafu hakuna faida unayotoa. Uwe na uhakika unahitaji kujua, uwe na uhakika unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya kile ambacho Mungu anaachilia kwako kama matunda. Kama huwezi kuzaa matunda, unaweza kuona Mungu akasema ukate. Kwa hiyo uwe na uhakika. Huyu mchungaji akaomba kwamba ninaomba upalilie kwa muda, lakini kesho nitauwekea samadi kwamba nitamlisha neno, kuna mazingira ambayo yatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ni kwamba anachoangalia Mungu ni vile alivyofanya wewe uokoke, alafu unafanya nini? Kwa hiyo kama hakuna cha kufanya, ni kwamba ndiyo maana nawaambia niondolee. Umewahi fikiri ni watu wangapi ambao wanaomba maombi yao hawajibiwi? Umewahi fikiri unaenda kanisani, wewe ni nani? Umewahi fikiri wewe ni mtumishi unatumika kwenye huduma mbalimbali hizi, lakini hakuna kinachoendelea? Umewahi fikiri wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni nani, unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya haya matunda ambayo ameachilia kwako, ambayo Mungu anataka kupata kwako. Kwa hiyo kama hawezi kupata, uwe na uhakika neno hili linakuja kwako. Huenda Mungu alisema kwa sababu achilia huu, ngoja nimpalilie kidogo kwa jinsi ambavyo ulivyo kwenye utumishi wako. Mwamini Mungu ili uweze kutembea na kile ambacho Roho Mtakatifu amekupa kutembea kwenye utumishi wako ili kumzalia Mungu matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini umewahi fikiri Mathayo 3 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema basi zaeni matunda yapasayo toba, wala nisiweze mioyoni mwenu kwamba tunaye Baba ndiye wa Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Kwa hiyo anasema kama unaweza ukalinga na hivyo ambavyo ulivyo, anasema Mungu anaweza kuinua, akamwinulia Ibrahim, lakini pia na watoto, ili waweze kuleta matokeo ya kile ambacho unahitaji kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna muda mfupi kama nusu saa, lakini tunahitaji namba zetu za simu ili iweze kuwa unataka kuuliza maswali ili yaweze kuletea matokeo. 0753 697 281, 0753 697 281 kwa msaada zaidi. Yehova mwaminifu, Mwokozi wetu, tumaini letu. Asante kwa ajili ya ratiba hii ambayo Baba umeachilia katikati yetu Tunduma FM. Tunakutukuza na kukuamini. Asante kwa ajili ya usikilizaji wangu wa Tunduma FM. Baba, achilia uweza wako na nguvu na mamlaka yako, ili Baba waweze kuzalia matunda sawasawa na jinsi ambavyo Baba aliomba yule mchungaji na akasema wachilie kidogo. Nasi mwaminifu ninawakabidhi mikononi mwako, ili mwaminifu pale ambapo walienda kinyume, achilia uweza wako Bwana, ili waweze kuzalia matunda sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia katikati ya utumishi wao. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako uliye mwema, katika jina la Yesu, amen.